Wangu, kama tulivyoongea, ninahitaji kwenda mjini ili kuweza kutafuta maisha. Hapa kijijini maisha ni magumu sana, siwezi kukaa. Chochote nitakachopata kidogo nitakuwa na kutumia mke wangu.
Sawa mume wangu, mimi nakupa baraka zangu, ukafanikiwe kwa kila utakachofanya, ila kumbuka tu hali ulioniacha nayo inakuhitaji sana, na unajua kabisa kwamba niko mwishoni kujifungua. Naomba usije ukanisahau mume wangu.
Mke wangu, unajua vile ninavyokupenda, sitakusahau. Nakumbuka tulikotoka, maisha tuliyoyapitia. Ni jukumu langu kuiangalia familia. Hivyo, muda wote, kama nilivyokuambia, nitakurejea kwa chochote. Ni muda mfupi tu tunatengana kwa ajili ya maisha. Usiwaze, nakupenda. Habari ya saizi kakaangu? Ase salama tu bro, ni aje? Habari ya kwako pia? Samahani kaka, naitwa Michael. Mimi ni mgeni hapa mjini. Nimefika muda sio mrefu kutoka kijijini. Ninaomba kazi hapa ofisini kwako, angalau nipate 200 300 hata ya kula tu ndugu yangu. Msaada wako naomba unisaidie. Aisee, chari hapa kazi hakuna kabisa. Yaani unatoka kijijini unakuja mjini unatafuta kazi, hauna hata address, hauna hata mtu hata wala hata ndugu utakayewasiliana, unataka kazi. Aisee, hii sio dunia ya mwaka 1950 aisee. Hapa mjini utasanda. Mimi kazi sina aisee. Hebu labda uende huko kwingine uende ukajaribu, lakini kwangu hapana kabisa chali yake. Hakuna kazi tena. Aisee. Sawa bro, lakini jaribu tu kuangalia angalia uone namna utakavyoweza kunisaidia ndugu yangu. Hali ni mbaya sana. Niko hapa, ni tegemeo langu ni wewe. Kumbuka ni mwanaume mwenzangu, kuna chochote unaweza ukakifanya. Wewe ni wa hapa mjini bro wangu. Saidie tafadhali, tafadhali ndugu yangu, chonde chonde. Rewi, haki ya Mungu walai. Yaani chali mpaka sasa hivi bado unang'ang'ania hapa hapa. Hadi asubuhi bado huko kama hapa hapa tu. Bwana kuona yani kama yani wewe ni king'ang'anizi kama ruba. Au umetumwa uje uniloge kwenye ofisi yangu nini? Hey? Au wewe ni mwizi umekuja kupiga ramani kwenye kazi yangu hapa? Ase vipi? Tuchukuliane poa ase. Utakuja kufanya mambo ya ajabu hapa. Se? Samahani bro. Naomba unisaidie na naomba unisamee sana. Sina pa kulala, sikuwa na jinsi yoyote, nimetoka kijijini na hapa nimekuja tu kutafuta. Wewe ni msaada wangu, unaweza ukanisaidia. Hata vile nimeona kama Mungu kanionyesha wewe ni mtu mwema sana. Na ndio maana nimeamua kukaa hapa hapa. Bro, just life. Hebu angalia kile kitu ambacho unaweza ukakifanya ili uweze kunisaidia maisha yangu yaweze kukaa vizuri. Sina nia mbaya na wewe. Nipo hapa kwa ajili ya kutafuta tu mkate, familia yangu iko kijijini. Msaada wako kaka. Ase nimeshakuelewa ndugu yangu. Lakini sasa hapa inabidi upige kazi, upige mzigo kweli kweli. Usije ukaanza kushowia. Ukishaona gari hapa inakuja, changamkia tuweze kupiga kazi. Na hivyo umetoka mjini, kijijini umekuja hapa mjini kuna mademu. Usije ukaanza kushangaa tena mademu baada ya kazi tena ndugu yangu. Itakuwa sio poa na mimi nitakula na wewe sahani moja. Kumbuka hii ni kazi ndugu yangu. Piga kazi tuweze kupata hela na wewe uweze kutuma huko kijijini kwa mke wako na familia yako. Maisha yaweze kubadilika. Tumeelewana ase? Karibu sana lakini. Siamini macho yangu kaka. Nashukuru sana. Nitafanya kazi kwa bidii. Hata hilo neno ulilosema la kushoia nimelishika kuanzia leo. Nitafanya kazi kama utakavyoniagiza, kwa sababu lengo langu mimi ni kuja kufanya kazi. Mungu akubariki, Mungu akubariki sana ndugu yangu. Asante sana. Niko tayari kufanya kazi na wewe. Asante, asante, asante sana. Ase okay, kama kweli tumeshaelewana basi piga kazi. Maana wakati mnakuja huwa mnapigaga magoti mnaomba, Mshazoea kazi, bosi tena anakuwa takataka. Upige kazi ndugu yangu, utarudi kijijini kwenu huko una hata 10. Okay, karibu sana. Bosi Amili, samahani nimechukua simu yako mara moja. Nataka niongee na familia yangu nyumbani. Ni muda mrefu sana toka niwasiliane nao. Tafadhali naomba niwasiliane nao, maana kama unavyojua mdogo wako sina hata simu bosi wangu. Yaani mdogo wangu, kuwa na amani kabisa kabisa. Sisi tumekuwa ni kama ndugu tu, yaani ninavyokuchukulia nakuchukulia kama ndugu yangu. Hebu wasiliana nao shemeji yangu ili ujue huko wanaendeleaje. Inawezekana wamekosa hata chumvi hivi, unaweza ukawatumia hivi. Hebu ongea nao bwana, kuwa na amani muda wote tu unapotaka kuongea, wewe endelea nao, sawa?
Hello, nani mwenzangu?
Ni mimi mmeo mke wangu,
He, mume wangu jamani, u mzima lakini nimekukumbuka sana mume wangu. Yaani niliona kimya nikafikiri ndio ushanipotezea hivyo.
mama watoto wangu. Nikupotezee tena? Si unajua hakuna mwingine zaidi ya wewe. Mnaendeleaje hapo nyumbani? Vipi hali yako ya ujauzito? Natumai mko salama tu. Nipo kwenye kutafuta, wala hata usihofu na kukumbuka kila wa leo. Sema leo nimeamua kuchukua simu ya bosi wangu kuwasiliana na wewe. Nimefurahi sana.
He, bosi wako? Ina maana ushapata kazi mume wangu? Jamani, Mungu mkubwa. Mungu anakubariki sana mume wangu. Yaani nakuombea heri kila leo. Niko siku nimetulia, mwanao anampiga simu apate simu chochote. Nimekukumbuka babangu.
Mpenzi wangu, naona muda wenyewe umeisha. Nahitaji kurudisha simu kwa bosi wangu. Nafanya juhudi hapa mbili tatu, nikutumie tu pesa angalau uanze kuenjoy matunda ya mjini. Ingawa bado sana, lakini kwa kitu kidogo hicho mke wangu utakipokea. Haya, uwe na wakati mwema mama. Bosi, asante sana. Nafurahi nimeongea na mke wangu, wanaendelea tu vizuri. Thank you very much. Nimefurahi leo. Karibu sana Kanuti. Mwenyewe nimefurahi sana umeongea na shemeji. Da, wanasemaje wazima huko? Ila leo sitaingia kazini, kuna mahali kidogo naenda. Kwa hivyo kwa sababu nakuamini, naomba upige jicho ufanye kazi. Yaani kila kitu kiko under control na wewe. Kuwa makini sana mdogo wangu, tufanye kazi ili maisha yaweze kwenda poa hata upande wako. Sawa bro, kila kitu kitaenda sawa kama unavyotaka. Hapana shaka na hakuna wasiwasi. Gari yake mida kaa vipi, tuseme tu baadaye tutaonana. Uwe na kazi njema.
Za saizi kaka, naomba huduma ya kusafishiwa gari.
Ah, sawa dada, nipe dakika 0 tu, si unasafisha kote ndani na nje?
Kwa hizo dakika zako 0, gari langu liwe safi kabisa, sio unalipalua parua tu.
Sawa dada, nitakufanyia tu kazi yako vizuri bila shaka. Usihofu.
He, we kaka, bado tu kuosha hilo gari? Mimi nataka kuwahi kazini. Ni kitu gani unachoosha ambacho umalizi?
Dada, nisamehe dadangu. Samahani kwa kukuchelewesha. Namalizia tu sasa hivi. Nipe tu dakika 0.
Nipishe mimi niingie kwenye gari. Unajua umenichelewesha kwa muda gani hapa? Unanidai shilingi ngapi?
Dada, ungeniacha tu nimalizie kazi yako unilipe hela kihalali dada yangu.
We kaka, usichokielewa hapo ni kitu gani? Nimekuuliza unanidai shilingi ngapi, usiniletee ngonjera hapa.
30,000 tu dada yangu, si zaidi. Dada, mbona umeduaa? Kulikoni?
Samahani kaka yangu, nimesahau wallet yangu nyumbani, naiangalia kwenye pochi sioni. Afu natakiwa kwenye kikao kazini. Nachokuomba kaka yangu, tafadhali kabisa, naomba niende ofisini, afu nikirudi nikupitishie hela yako.
Unarudi muda gani kutoka kazini?
Natoka saa 2 usiku kaka yangu.
Dada, kwa muda huo nitakuwa nimeshafunga ofisi. Labda ningeomba unipitishie kesho.
Sawa kakaangu, hakuna shida juu ya hilo. Nashukuru sana.